Mwenyekiti unakaa, mimi sijakaa. Tunahubiri wote. Bwana Yesu asifiwe. Mstari unaofuata
13 inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kushindana na siku ya uovu.
Siku ya uovu, maana hizo farume zinatengeneza uovu, zinatengeneza uovu, na kila mtu aliyeokoka ameokolewa kutoka katika nguvu za uovu. Lakini kuna uovu unatengenezwa mbele ya aliyeokoka, ili huu uovu umunase, unase wa baba, unase wa mama, unase vijana, unase wazee. Sasa ni muhimu kuwa hodari ili siku ya uovu utumie ujuzi, utumie uhodari ambao ulijifunza ukauishi. Uhodari utakuokoa siku ya uovu. Bila kuwa hodari, siku ya uovu utadumbukia. Siku ya uovu.
Na mkiisha kuyatimiza yote, mkisimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa.
Mkiisha yatimiza yote, mkiisha kuyatimiza yote, Mama Bera, mkiisha kuyatimiza yote, Mama Bera, mkiisha kuyatimiza yote, mkiisha kuyatimiza yote, mkiisha kuyatimiza yote, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake uone mashariki, uone magharibi, uone kusini, uone kaskazini, kisiwepo kitakachosimama kinyume na vile unavyoamini. Maana yake ukidhibiti kisiweze kupenya. Maana yake tayari wewe una ufalme wako ambao hauhusiani na mambo maovu, hauhusiani na njia mbovu, hauhusiani na hizo shughuli zinazosambazwa na pepo wabaya. Wewe una roho njema, wewe ni mtakatifu, unatumiwa na Mungu katika njia takatifu. Ndio sababu pepo wabaya lazima tuwapige, lazima tuwapinge, lazima tuwazuie juu ya majina yetu, juu ya nafsi zetu, juu ya kazi zetu, juu ya mipango yetu. Mungu anyoshe neema. Lazima, lakini lazima tutambue, lazima tutambue ushirika wetu ukoje.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Hapo Biblia inasema Mungu si Mungu wa kigeugeu. Lazima tuelewe tumezaliwa kwa neno la Mungu, neno la Mungu ambalo ni kweli. Na sisi tukitaka kupigana na hizo falme, kupigana na hizo mamlaka, lazima tujifunge kweli. Haleluya! Sijui kama uko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Ujifunge nini? Kweli. Ujifunge nini? Kweli. Maana yake mahali ulipo pazingirwe na kweli. Maneno yako yawe kweli, njia zako ziwe za kweli, msimamo wako uwe wa kweli, maisha yako yawe ya kweli siku zote za maisha yako. Yesu asifiwe. Unaweza ukapiga ikapigika, maana inatoka katika kweli. Unajua uongo na kweli, Kweli ndiyo inahukumu udanganyifu, si ndio? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakikisha, ili tuwe na mamlaka ya kimungu, ili tuwe na mamlaka ya kimungu, lazima kila mshirika ahakikishe mambo yake ni kweli, maneno yake ni kweli, matendo yake ni kweli. Ndio maana nasema kujifunga. Sasa ukijifunga, si maana yake umevaa? Si maana yake umevaa? Umevaa kweli, umevaa kweli. Kwa nini? Umemura kweli ambaye ni roho wa kweli, umemura kweli ambaye ni neno la kweli. Kwa hiyo, hiyo ni silaha ya mwamini inayomsaidia mwamini kumpiga adui ili adui asifanikiwe. Sema amen. Ni njema kujifahamu, ni nzuri sana kujitambua. Unaposema kuanzia leo mimi maisha yangu sina udanganyifu, maisha yangu sina udanganyifu kuanzia leo. Yaani Yesu ameniokoa, sikuijua kweli. Sasa Yesu ameniokoa, nimeifahamu kweli. Mimi ni mkweli. Maisha yangu, moyo wangu, mimi ni kweli. Hakuna kitakachoniondoa kwenye kweli. Na kuambia mapigo yako yatakuwa sahihi. Bwana asifiwe sana. Nasema Yesu asifiwe. Mapigo yako yatakuwa sahihi. Lakini kama una maisha ya udanganyifu, kile unakubali kwenye mdomo sio mwenendo wako. Kile unakubali kwenye mdomo sio matendo yako. Kile unakubali kwenye mdomo sio kazi yako, sio maisha yako. Hiyo utakuwa na maisha magumu katika mwito ndani ya Kristo Yesu. Huwezi ukaona yatokanayo, huwezi ukaona. Hii ndio sababu Yesu anatoa ushauri. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, pokea ushauri huu wa Yesu bure. Mwambie Yesu anakutaka uwe mkweli. Amen. Wangapi wanakubali kuwa wa kweli? Hiyo ndiyo tumeitiwa. Hiyo ndiyo tumeitiwa. Yaani katika nyakati zote kuna mtu akiona neno hera, hera inampa puresha ya kumpeleka kwenye udanganyifu. Maadamu tu ameiona ni noti nyekundu, anapelekeshwa na noti nyekundu kwenye udanganyifu. Ni makosa kwa mtu amchaye Mungu, ni makosa. Yaani katika nyakati za kuwa na pesa, nyakati za kutokuwa na pesa, inatakiwa kuhakiki unakuwa mkweli katika jiografia yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Ili hiyo kweli katika machache ikupeleke hiyo kweli katika mengi. Ndio sababu aliye mwaminifu kwa machache atakuwa mwaminifu kwa makubwa. Maana machache ulionyesha kweli na makubwa uonyeshe kweli katika siku za maisha yako. Sema amen. Mungu atukumbuke mahali ulipo, ukiwa mashariki, ukiwa magharibi, ukiwa kusini, ukiwa kaskazini, hii mbegu ya kweli isiondoke maishani mwako. Anasema kufanyaje? Kujifunga kweli. Aise, kama hujajifunga kweli leo ujifunge. Bwana asifiwe. Leo ujifunge.
Unajua udanganyifu ni roho, wala huoni haya na kuambia hey, hata baba yako unaweza kumdanganya. Umeona? Unaweza kumdanganya. Hata mume wako unaweza kumdanganya na usione shida, maana ni roho. Sasa hii roho kwa waliookoka lazima ife. Lazima ife. Roho ya udanganyifu lazima ife. Kwa nini? Tumeivaa kweli. Tumeivaa kweli. Tumeivaa kweli. Tumeivaa kweli. Tuione kweli, tufahamu kweli, tutende kweli, msimamo wa kweli, mwenendo wa kweli. Haleluya! Tukisema adui apigwe, apigwe. Adui apigwe, apigwe. Yaani mioyo yote ya kweli ikisema katika kweli adui apigwe, anatandikwa. Maana kweli ndiyo inayohukumu. Uongo lazima uhukumiwe. Hii. Jamani, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Wa baba tuwe kweli, wa mama tuwe kweli, vijana kweli, wazee kweli, kila mshirika awe mkweli na mwenzake, awe mkweli na mwenzake. Amen. Hiyo kweli ni silaha ya mtu aliye hodari. Hiyo kweli ni silaha ya mtu aliye hodari kumpiga adui. Hiyo silaha ukiitumia na kuambia halitakuwepo jambo litakalosimama mbele yako, halitakuwepo. Maana kweli ndio inatawala, ndio inatawala. Na kuambia ugumu na utata unatokea kwa sababu kuna mahali umesimamia. Kuna mahali umefanyaje? Umesimamia. Mahali ambapo umesimamia pakifyekwa, ugumu na utata wote unakosa makao. Lakini kweli na hakimu Mungu anatawala. Bwana Yesu asifiwe. Naomba jifunge kweli. Jifunge kweli. Jifunge kweli. Ukiwa ni msichana, jifunge kweli. Ukiwa ni mvulana, jifunge kweli. Ikiwa ni mama, jifunge kweli. Ikiwa ni baba, jifunge kweli. Utakuwa mpiganaji mzuri unayemfaa Mungu katika siku za maisha yako.
Na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Hiyo ni namba 2. Hiyo ni nini? Namba 2. Unajua kuna watu wanasema wameokoka. Ukikutana nasema na mimi ni mrokole Bwana, lakini ameshapoteza haki zote za urokole. Zote ameshapoteza. Amebaki na dini ya urokole, lakini zile haki zote ameshazipoteza. Lakini ana dini ya nini? Ya urokole tu ndiye anatembea nayo. Akifika mwenye warokole na yeye anajichanganya, jamani mimi ni mrokole. Yaani huku haki ya urokole ameshaipoteza, imeshakwenda. Sasa huyu mtu hawezi akapigana vita katika Bwana. Hawezi akapigana. Maana kanuni ya kupigana lazima uwe na haki ya Yesu Kristo. Lazima uwe na haki. Lazima uwe na haki. Na haki mwanadamu anaipokea baada ya kufanya toba ya kweli. Maana unapofanya toba ya kweli ndipo haki ya Mungu inaingia ndani yako.
Na ikiingia ndani yako, we unakuwa mwenye haki. Haki ya kwenda mbinguni, haki ya kushiriki nguvu za Mungu, haki ya kulindwa na Mungu, haki ya kuongozwa na Mungu, haki ya kuishi uzima wa milele. Yani kuna haki kede kede ambazo tunazipokea baada ya kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hii damu ya agano jipya, hii damu ya agano jipya ni damu ya pekee, ni damu ya thamani, ni damu inayobadilisha tabia za wanadamu, mienendo ya wanadamu, misimamo ya wanadamu. Damu ya Yesu inapokuwa imepita inatuosha. Hii ndiyo sababu Yesu akiwa msalabani alipochomwa mkuki, damu na maji vikatoka ubavuni. Maana vina kazi kubwa kwa kanisa, vina kazi kubwa kwa kanisa. Sasa ni mbaya kupoteza haki. Haki hii ni ya kuilinda. Ndio maana kuvaa dirii ya haki, kuvaa dirii ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile tulisema inakuwa kama vile maskari wanavyovaa bullet kifuani, ili akipigwa risasi haiwezi kuingia. Sasa ukiwa na haki, hakuna silaha ya shetani itakayopenya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ile haki ikisimama tu, yani mashetani wanakuwa wanapiga saruti tu, wanapiga saruti tu, anapita huyo, anapita huyo, anapita huyo, wewe unaenda tu, unaenda. Ndivyo unavyomiliki, ndivyo unavyotawala, ndivyo unavyoshinda katika kila mashindano. Katika kila mashindano unafanikiwa. Yesu asifiwe. Angalia, wewe angalia tu. Angalia, je, kifua chako kimezungukwa na nini? Au umeshaipoteza haki? Maana hii ndio silaha tunayotakiwa kuitumia katika vita kama waamini. Mimi na wewe tuitumie haki. Bwana asifiwe sana. Dirii ya haki. Hakuna kinachopenya hapo, hakuna. Sasa ukianza udanganyifu, ukaanza mabaya, unaipoteza haki. Mambo ya dhuluma dhuluma na wizi, unaipoteza haki. Lakini Mungu anahitaji tujiimarishe katika haki hii ili tuwe watu wa haki. Mungu anapoketi na malaika mbinguni, anapoangalia anaona katika uzao wa mwanamke kuna watu wenye haki wanaoishi. Yesu asifiwe. Mungu alipochungulia wakati wa Nuhu, Mungu akamuona Nuhu tu mwenye haki. Akasema sasa, uovu wa wanadamu umefika huku, nitashuka sasa. Ikabidi mwambie Nuhu, tengeneza safina. Aise, ukitafakari zoezi hilo, zile nchi walizoishi ni nchi ambazo zinakuwa kama za jangwa, miti sio mingi. Kwa hiyo Nuhu kutengeneza safina ililazimika asafiri, ililazimika safiri, lakini ililazimika tumie gharama sana. Nilikuwa naangalia kwenye video namna alivyokuwa anaitengeneza ile safina. Alikuwa anachonga mti, anachonga mti, anakuwa na namna ya matawi,